Karibu mahala popote pale ulipo na unapotufuatilia moja kwa moja, kisha kwamba na subscribe kama bado hujafanya hivyo, ni kubonyeza tu maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kama bado hujafanya hivyo, utayaona maandishi hayo mekundu, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi uko sehemu salama na nzuri ya kuweza kuendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali. Basi endelea kutusikiliza, lakini pia endelea kuacha maoni yako hapa kwenye channel yetu. Kubwa zaidi ni kuendelea kupata update kibao ambazo zinaendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia mara kadhaa tunatazama kuna medani za kimataifa ikiwemo michuano ya CAF, kombe la shirikisho na mengine tofauti tofauti ambayo yanajiri huko, ikiwemo ratiba ambayo inafuatwa kwa hivi sasa. Simba wanaangalia uwezekano wa kumrejesha kocha wa viungo wa zamani ambaye alikuwa akihudumu katika klabu hiyo. Hii ni mara baada pia ya kudumu kwa kipindi fulani kifupi hivi, kwa maana tangu kuondoka kwa kocha aliyekuwa kocha wa viungo wa timu hiyo, ambako mpaka hivi sasa Simba wachezaji wanafanyishwa mazoezi ya viungo kupitia kwa kocha wa magolikipa, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa uongozi umeona kwanza kuingia kwenye mazungumzo mengine mapya kumrejesha aliyekuwa kocha wa viungo wa klabu hiyo Adel Zerane ambaye aliwahi kufanya kazi ndani ya timu hiyo kwa mafanikio makubwa. Simba kwa sasa hawana kocha wa viungo na wamekuwa wakimtumia kocha wa makipa kufanyisha mazoezi wachezaji mazoezi ya viungo mechi ikiwa inaendelea, na hili pia tumekuwa tukilishuhudia kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia mazungumzo baina ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yanaonekana kwamba ni miongoni mwa mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri, na hivyo huenda swala hilo likakamilika na Adel Zerane akarejea tena Tanzania na katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhudumu na kuwa miongoni tu mwa sehemu ya benchi la ufundi ambalo kwa sasa liko chini ya kocha Juma Mgunda pamoja na Seleman Matola. Hawa ni makocha wazao ambao wamefanikisha kuipeleka Simba katika hatua ya makundi na hivyo wakisubiri kupangiwa makundi katika mwezi huu Novemba, na hivyo kuendelea na masuala tofauti tofauti, lakini pia kuendelea na mchakato wa kuisaka pia hatua ya robo finali ya michuano hiyo na mengine tofauti tofauti. Ni kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa hamu kubwa kuona itakuwaje, lakini ni nini ambacho kinaweza kufanyika kwa siku za hivi karibuni. Lakini vyovyote vile ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akizungumzwa kwa ukaribu zaidi kuja kuziba nafasi ya aliyekuwa kocha wa viungo, lakini pia kuchukua nafasi yake hiyo, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri sana na wachezaji wa Simba, na nafikiri ni miongoni mwa sehemu ambazo zinatajwa kwamba zinahitaji zaidi marekebisho. Hii ni kutokana na kwamba ni uimara wa timu unapoanzia, wachezaji wanapokuwa physical wako vizuri, kwa maana ya physique, basi inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutengeneza uimara wa kikosi kizima katika kupambana na baadhi ya mechi ngumu zinazohitaji tension kubwa, na hili limedhihirishwa na hata baadhi ya wachezaji ambao wamepata majeraha wa Simba, akiwemo Okwa alipata majeraha pia, Shomari Kapombe amepata majeraha pia, Mwenda nafikiri, na kwa kiasi kikubwa pia unaweza kuwa unaona ni kwa kiasi gani na nini ambacho kinachukua nafasi kwa hivi sasa. Hiyo ndo imekuwa story kubwa kwa maana ya kocha huyo ambaye anatarajiwa kuja kuziba nafasi hiyo ambayo bado iko wazi na wamekuwa na changamoto katika eneo hilo. Ni proposal ambayo imepelekwa na benchi la ufundi na inafanyiwa kazi. Adel Zerane ameshaingia kwenye mazungumzo na uongozi wa Simba kwa taarifa nilizonazo, na hivyo huenda muda wote nitawazungumza hivi sasa ikawa ni tangazo litakalotangazwa kwa vyombo vya habari, lakini pia mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuhusiana na urejeo wa Adel Zerane, kocha wa viungo ambaye kwa kiasi kikubwa alipata mafanikio makubwa akiwa na Simba na tukishuhudia wakati akiwa na kocha Gomez ni miongoni mwa kipindi ambacho pia alifanya vizuri, na hivyo ni nyakati bora kwake endapo kama atarejea Simba na kuwa kwenye kiwango kile kile cha kuwatengeneza wachezaji. Wako baadhi ya wachezaji ambao walirejea kwenye kiwango chao uimara, lakini utimamu wa mwili ukishuhudia namna ambavyo walikuwa wakipambana na timu tofauti tofauti walizokuwa wakikutana nazo. Tumeshuhudia wakati wakikutana na Al Ahly kwa maana kutoka nchini Misri katika michuano ya kimataifa, na miongoni mwa watu ambao mpaka hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram unaangalia ni miongoni mwa makocha au watu wenye mapenzi makubwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa akipost akiwa wish baadhi ya mechi kubwa, lakini ukiangalia hata namna yake ya kushangilia wakati akiwa katika klabu hiyo, wakati Simba wanaposhinda, unaona ni miongoni mwa watu ambao timu ilimuingia na nafikiri waliagana kwa wema, na hivyo kurejea kwake unaweza kuwa salama zaidi. Unamkumbuka kwa lipi Adel Zerane, kocha wa viungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lipi ambalo unalikumbuka kutoka kwake? Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani yeye kuweza kurejea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine, hasa kipindi hichi ambacho hawana kocha wa viungo.